Asante sana kwa kuendelea kuishikilia Mwambani TV kwa sababu na imani utakuwa unaburudika vya kutosha sana, lakini pia endelea kusubscribe ili uweze kupata story kali ambazo tunaziweka kila iitwapo leo. Siku ya leo bana, tumepiga story na Mwanya, moja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri kwa sasa nchini Tanzania, na kubwa ambalo tumepiga naye story ni kuhusiana na jamaa yake. Hapa namzungumzia Chief Goodlove ambaye anajiita mwenyewe tajiri kweli kweli, anajiita mwenye pesa za kutosha. Ameonekana akitamba sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku imekuja kuonekana zile fedha zake zile, kumbe anapanga vibao. Manake anachukua kibao huku anaweka Msimbazi na huku kwingine anaweka Msimbazi, akipanga hapo anaonekana mabulungutu mabulungutu. Sasa kama wana wamestukia mchongo hivi na kumshushia maneno makali sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mwanya alionekana akihang out naye. Hili hapa yeye amelipokeaje baada ya jamaa yake kuingia kwenye mtafaruku huu? Je, ni kweli fedha anazo au ndo hivyo?
Pesa zipo lakini sio za zile ambazo yeye anakuwa anazizungumzia. Pesa ambazo yeye anakuwa anazizungumzia ni pesa nyingi sana sana sana. Kwa hiyo vile vibao kweli mimi mwenyewe nilishtuka nilivyoviona kwa mara ya kwanza, ila uzuri aliweka bayana, aliweka wazi kabisa kwamba ni content. Content yake ilikuwa ni content ngumu sana, content ambayo inataka pesa nyingi. Kwa hiyo muda na wakati pesa sasa haitoshi na unatakiwa uzungumze vile vitu vya pesa pesa. Lazima uweke ile technique vile vibao. Na ndio maana akasema kwa kutumia njia yoyote, maji, vibao, sijui kuni, sijui misitu, lazima niendelee kuwa motivate. Aliweka wazi. Ila mimi mwenyewe kwa kiukweli kabisa nilishtuka. Though kwa mara ya kwanza nilishasemaga kabisa content ya pesa. Yaani kama content zako zinataka pesa nyingi, basi una content ngumu sana kwenye katika mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo ina maana tujue kwamba yule sio tajiri.
Yaani vile anavyovizungumza sivyo vile ambavyo yeye anavyo. Yaani pesa anayo lakini sio ile ambayo anaizungumzia. Anaizungumzia kwenye content ni pesa nyingi sana sana sana. Lakini anayo pesa ile ya kusema kwamba sijui mchicha figiri, sijui nibadilishe kuku, sijui nini. Ni leo ninywe soda, kesho niende hata nikachukue kuku kwenye katika kuoka. Anayo, lakini sio ile ambayo anaizungumzia. Ile anayozungumza ni content. Kuna content na maisha halisi, watu wasichanganye hivyo.
Lakini pia amelizungumzia swala zima la stand up comedy kwa hapa Tanzania. Kwa upande wake yeye, swala hili analipa asilimia ngapi?
Stand up comedy bado kwa sababu majukwaa hayatoshi. Nafikiri hata matatu manne hayafiki. Kwa hiyo kama kweli tumeamua kuinvest kwenye stand up comedy tuendelee, lakini amini mitandao, comedy ya mitandaoni imeshaipikwa sasa hivi stand up comedy. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kama kuna mwendelezo kwenye katika stand up comedy, basi inatakiwa maboresho makubwa sana yafanyike. Makubwa sana yafanyike. Bado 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 sana.
Mwanya ni pengo, ni kilema au ni urembo?
Mwanya si ni asili jamani, mtu unakuwa umeumbwa tu. Urembo asili ni leo kilema. Huu ni asili tu, gifted by God. Labda tu Wamasai ndio walisema wanautengeneza kwa ajili ya ikatokea siku Masai ameumwa apitishiwe mrija hapa zani chakula kipitie kupitia mrija kama atashindwa kufungua mdomo. Lakini mwanya ambao mimi ninao ni wa asili ambao tu Mungu amenijalia na hauna shida yote, haunisumbui, hauna madhara, safi kabisa, kwa sababu meno wanaotafuna ni ya huku, sio ya hapa mbele. Mbele ni sebule tu, show off.
Okay. Uchekeshaji wako unakupush kwenye mziki au mziki unaenda wewe mwenyewe unavyojua?
Uchekeshaji wangu pia unanipush kwenye muziki na muziki wangu pia ni unahusu ucheshi. Kwa hiyo content hazikimbiani sana, zinarandana. Kwa hiyo comedy inanibeba mno kwa asilimia zaidi ya 80 kwenye muziki, inanipush sana.